Uko juu ya bati moto, unaona ule? Uko juu ya bati, unaona? Uko juu ya bati.
Moto huu kusema kweli ulitokea jana kuanzia saa 8:30 mchana, na chanzo kulikuwa kuna store kule ambayo inawekwa vitu vya stage kule, ndo moto ambapo ulianza. Hatukujua chanzo kwa sababu kule mpaka tumie nini, kuna watu waliwahi, tulikuwa kati pana madrasa ile, walikuja wakaiba feni
Feni.
kuja wakaiba feni. Sasa zile waya zilikuwa zimefungwa lakini na solar type, hatulikuwa tuna imani kwa hazitoleta shoti. Kwa hivyo tumekaa siku nyingi chini ya miaka yote hii, lakini jana ndo mapande ya saa 8:30 watu wa majirani hapa wanatoka wanauona ule moto umeanza kuwaka. Sasa hatukujua kama ni shoti ya umeme au ni nini, kwa hivyo chanzo kile hatukukipata. Kwa kweli moto ulikuwa mkubwa na ulishindwa kuzimwa na majirani. Kwa hivyo tulipiga simu, kwa hivyo kikosi cha zimamoto ndo walikuja kutusaidia kuzima huu moto. Kikosi kimechukua kwa muda wa kama saa, kwa sababu mpaka saa 6:30, 9:30 ndo unamalizika kuzima huu moto.
Saa nzima.
Baada ya jirani wetu kutoka nje kwa nyumba ya pili pale kuona kuwa kuna moshi, alipotoka ndo alikimbilia ndani kuwapa taarifa watu waliokuwemo ndani. Kwa hivyo nao baada ya kushtuka, kwa sababu walikuwa wamelala, wengine wametoka. Sasa baada ya kushtuka kuona ile hali wakawahi kutoka. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Kuna vitu ambavyo unajua nyumba zetu hizi kuna vitu vingine huwekwa juu juu. Kwa hivyo vilikuwa kuna vitanda, kuna vyombo, kuna kila vitu vingi sana juu. Hivi havikupatikana. Na katika kukimbia kimbia moto, unajua kuna Wasamaria wengine wanakusaidia, lakini wengine wana mambo yao. Kwa hivyo wale wakuchukua simu zilichukuliwa, pesa.
Zimeibiwa tuseme. Ndio.
Lakini hatukujali kwa sababu kwa watu wako salama, tukaona hakuna shaka. Hapa kuna sehemu mbili. Kwanza kuna store ile kule ambayo ilikuwa ikiwekwa nini vitu vya stage ambayo ilikuwa mwenyewe ni vitu vya biashara, imekula hasara kubwa sana, sababu ile thamani yake si chini ya milioni 50. Na sisi huku ambapo ni nyumba, sisi gharama zetu si kubwa sana, lakini ni kubwa kwa unyonge, kwa sababu paa lote ndo halipo na vitu ndo havimo, kuta zile kule mbili zote ndo hazifai, zimeungua. Kwa hivyo tumekathimia thamani yake kama milioni 20.
Sisi kusema kweli, ulipotokea moto sisi wenyewe hatuna habari. Tulipomaliza kuswali sisi kila mtu katafuta sehemu yake kalala. Sasa ndo kutoka yule dada wa nyumba ya pili na kuja ndani kuja kutushtua kama jamani, huku chuoni kuna waka. Ikabidi pale tukatoka mbio, mimi nikawahi pale kwenda kuzima main switch ile, hapo na tukatafuta nguo kila mtu tena roho parapara sina, kila mtu tukatoka. Lakini kutoka yangu mimi tena uoga, mwili unatetemeka, nikakimbilia mbali kwanza, maana tena moyo ulikuwa unanihangaika kusema kweli, kwa kuona ule moto jinsi unavyowaka, kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, si mdogo. Serikali kwa ujumla tunaomba itutizame kwa jicho la huruma na hali zetu za kimaskini, ujenzi si sawa, kwa sababu hata pa kulala hatuna. Itupatie angalau pesa kidogo ili tuweze kununua angalau majiti, mabati, itusaidie tupate kuwezeka, tupate pakuka. Sisi wenyewe sote ni maskini, itusaidie.
Na je, mmepata kitu chochote ambacho kimesalia? Mmepata kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vijaungua ama vyote
Si haba vitu kidogo vimebakia, tunashukuru.
Kama vipi?
Nguo afadhali kidogo, nyingine zimebakia, lakini kulikuwa kuna vyombo juu, maana unajua sisi binadamu vyombo vingi tunakuwa tunaweka juu ya dari kule, vile vyote vimeungua. Vilokuwa juu ya makabati mle vyote vimeungua. Watoto wengine hawa nguo nyingine zote zimeungua, isipokuwa kuna chumba kimoja ndo angalau afadhali kimenusurika. Kuna kabati limeungua, kuna kitanda kimeungua. Tunaomba watuonee jicho la huruma serikali angalau itupatie pa kujihifadhi.
Kwa kweli jana kulikuwa kumetokezea moto, mimi nilikuwa humu ndani, nilikuwa napika. Baada ya kumaliza kupika, mamangu akanitaziana, mbona umetia makumi mengi jikoni? Nikamwambia sijatia makumi mengi jikoni, sijui tu nini. Sasa kila nikikaa nasikia kuni zinadata, kuni zinadata. Nikaenda jikoni nikaangalia hamna moto.
Mna makumbi tu, hamna kuni. Nikasema hichi nini kinachowaka kama hivi? Naenda kuchungulia dirishani, nachungulia ili mule bandani chuoni, ndio naona chuo kinawaka. Chanzo lakini nilizoona kuwaka kuni ndio zilizoanza kuwaka. Hapo hapo nikatoka nikaenda kuwashtua wenyewe walikuwa wamelala ndani. Kenda jamani, chuo kinawaka huko, tokeni. Ndio hivyo ilivyotokea jana.